Kiukweli kwanza nilipopata taarifa hizi nilikuwa siamini. Sababu niliona post tu, nilipoamka tu nikafungua simu yangu nikakutana na post za RIP, nikatafuta nikakuta, nikapiga simu nikaja kujua kwamba ni kweli. Nimezipokea kwa huzuni kubwa ukifuatilia kwamba Godzilla alikuwa ni mtu ambaye najuana naye, alikuwa ni brother yangu. Lakini at the end of the day hamna mtu ambaye anaweza kukimbia mauti, so kazi yake Mola haina makosa. Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ambayo nadhani hata Zilla mwenyewe kabla hajafariki alikuwa anasema kwenye nyimbo zake kwamba kuna sometimes alikuwa anahitaji support, alikuwa anaikosa kutoka kwa wasanii, medias. Ukiwa kama msanii vile vile, hivi unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba kama marehemu alisema hivyo basi ujue hilo swali na ukweli. Na mwenyewe nime experience hicho kitu. Msanii unavyoanza watu wengi sana wanakuwa wanakusupport. Lakini kuna time ikifika ya mafanikio wengi wanakuwaga na jealous tena. Yaani kama mimi wakati naanza kuimba mtu alinisupport, ile support yako labda inafanya ninunue gari au niwe na nyumba. Unapoanza kuona nyumba na gari unakuwa tena uwezi tena kuwa na mapenzi uliokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo utanitafutia makosa, utasema either naringa au nadharau au nini. Kwa wengi wetu tuliopo tunapendaga sana kumsupport mtu anapoanza kufanikiwa na anapoanza kufika kwenye sehemu ambazo ni za mafanikio, huwaga chuki huwaga zinaingia. Hapo ndo maadui wengi wanapoanzaga, wengi wanakupiga vita, wengine wataanza kukwambia wewe huwezi sasa hivyo. Kila mtu anafanya kila aina mradi tu aweze kukushusha pale ulipofika. Kwa
Okay, Rayvanny, unazungumziaje issue ya idadi ya wasanii kuwa ndogo zaidi, kwa sababu wasanii design kama ya delay sana, wako wachache sana kulinganisha na yeye alikuwa ni maarufu, watu wengi sana wanamfahamu na vitu kama hivyo.
hilo siwezi kuzungumza. Siwezi kuzungumza kwa sababu kuja kwenye msiba haimaanishi kwamba wewe ndo umeguswa sana. Unaweza ukaja kwenye msiba lakini ukawa umetaka tuje uonekane. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu au kusema fulani hajaja au fulani hajaja. Nitachoweza kusema tu ni kwamba nitoe tu pole kwa familia na yeyote aliyoguswa na msiba. Mtu kama anaweza akaja ni kufuatana na ratiba yake na ya, lakini ukisema eti uanze kudoubt kwamba mtu hajafika hajafanyaje, hicho siwezi kuzungumzia.
Okay, ukiacha usanii, Rayvanny wewe ni baba, Zilla naye vile vile alikuwa ni baba, ameacha mtoto na nadhani vile vile unafahamu vile vile gharama za malezi ya mtoto na vitu kama hivyo hapo. Unalizungumziaje ili ukizingatia sasa hivi mtoto ambaye ni mdogo kabisa anaenda kuishi katika mazingira ya kumkosa baba?
Nafikiri mwenyewe unaona tu situation ilivyo. It's so painful. Yaani ni situation mbaya kiukweli. Yeah. Ni situation mbaya sana. Kwa hiyo nafikiri vitu vingine sio kila kitu ambacho labda ninakiplani mimi nitakiongea mbele ya kamera, lakini tu nasema tu Mungu anisaidie katika vile vitu ambavyo nafikiri labda nitaweza kuvifanya, nivifanye kwa sehemu yangu. Lakini situation is very bad and it's so painful. Yeah.
Naweza nikasema hongera kwa kuonekana msibani, kwa sababu watu wengi inaonekana wasanii inaonekana wanaishia kwenye Instagram tu. Iko vipi hiyo mtu anaishia kuposti tu alafu haonekani msibani au haonekani kwa watu kama kuna kitu amekifanya nje ya kumposti?
Siwezi nikazungumzia hiyo kwa sababu kila mtu na nafsi yake. Lakini mimi nimeona tu nimefanya kile ambacho nilikuwa naona kama nastahili kukifanya.
Labda rai yako Ray kwa wasanii ambao sasa hivi mmebakia, ukilinganisha na malalamiko ambayo yamekuwepo kuhusiana na kusapotiana na vitu vingine kama hivyo hapo. Una rai gani kwa wasanii ambao sasa hivi nyinyi mpo na mnatakiwa muambizane hali mkiwa hai, so wakati mnasubiria watu wamekufa namna hii ndio mnakuja kuonekana pengine kuongea na vitu kama hivyo?
Nachoweza kusema ni kwamba ili muziki wetu ukue unahitajika support, tusapotiane sisi wenyewe. Unapoona mtu fulani anafanikiwa basi mpe nguvu azidi kufanikiwa zaidi ili kesho na kesho kutwa awasaidie na wengine. Lakini tusione mtu anayefanikiwa tukatafuta njia ya kumshusha ili wote tukawa sawa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tuzidi kusapotiana. Kwa mfano uwezo aliokuwa nao Godzilla angeweza kufanya kazi na wasanii wengi tu ambao wanafanya vizuri pengine. Unaona? Lakini mtu anaweza akakosa nafasi kutokana na mtu mwingine anaweza kusema kwamba bana huyu jamaa naye bana saizi ame. Unajua kuna wasanii hata wengine wapo saizi mtu anaweza akachukulia kama yule naye ya kitambo siwezi fanya naye. Lakini mziki mpaka mtu alipata nafasi kwa watu kwa ujue kwamba ana mashabiki wake ambao anajua watu wanamsupport. Kwa nachoweza kusema tu ni kwamba tufanye kazi wote, tusapotiane, tuvutane mikono ili tuweze kufika mbali. Usione tu labda leo Rayvanny mtoto mdogo tu anamiliki gari hiyo, Rayvanny tu anayuko kafika hapo hamna lolote huyo. Mimi kwanza mkubwa kwake na no, tusiwe hivyo. Tuweze tu kushikana, tusaidiane, tuweze kufika mbali. Kwa sababu most of the time vitu ambavyo vinatupaga stress wasanii Ni pale unapoona kwamba ile piki yako haipo tena, waliokuwa wanakusupport hawapo tena, mashabiki pia wamekugeukia, hawakusifii tena, wanakuambia bana wewe bana saizi hamna kitu wewe, umechoka wewe, umefulia wewe. Ni mbaya sana ile. Ukiangalia hata wasanii wa nje wa Ulaya, hata msanii akiwa alikuwa wa zamani, lifestyle yake na sehemu aliyopo unaona kabisa kwamba yuko sehemu nzuri. Lakini most of the artist ambao tuko nao kwenye nchi zetu sisi, akiwa ni wa muda mrefu, basi unakuta ile nguvu aliyokuwepo nayo inakuwa haipo, kipato alichokuwepo nacho anakuwa haipo, hata lifestyle anakuwa anaishi, na watu wengi wanakuwa wanamtenga, hata akikupigia simu akikutafuta unapuuzia. Kwa tuache hizo, tusapotiane ambapo unaona kabisa unaweza kumvuta mtu mkono. Yeah, tusiwe binafsi.
Okay, Rayvanny umekuja msibani, labda watoa hofu watu kwamba umekuja wewe kama Rayvanny au umekuja kuwakilisha WCB kiujumla, iko vipi?
Nikiwepo mimi ni umeiona WCB. Yeah. Kwa wao wakipata nafasi pia wengine wanaweza wakaja. Lakini mimi nimekuja Rayvanny, lakini pia ni kama mwakilishi wa WCB.
Bwana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.